Assalamu alaikum mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Toja kwako mbashara kutoka kaunti ya Kwale, eneo la Gazi, ambapo hapa kazi inapamba moto, kazi ambayo inaandamana pakubwa na kuweza kuzingatia masuala ya mazingira. Kumbuka kwamba eneo hili inatambulika pakubwa sana na wakazi ambao wanategemea ubaharia, uvuvi na masuala ambayo yanaandamana na mambo kama hayo ili kuweza kujikimu kimaisha. Na hapa leo tuzungumzia swala la upanzi wa mikoko, utunzaji wa mikoko. Mikoko ni mmea ambao kwa lugha ya Kiingereza inaitwa mangrove, na kumbuka kwamba kuna baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakishikilia katika kuweza uhifadhi wa mazingira haya ambayo mikoko hupatikana. Hapa nilipo mtazamaji, upanzi wa mikoko unaendelea na haya yote yanafanikishwa na shirika moja ambayo inaitwa Mikoko Pamoja, inasimamiwa na James Cairo ambaye ni mwanasayansi mtajika ambaye anafanya kazi na anahusiana na shirika la KMFRI ambayo iko hapa Mombasa, shirika ambalo lafanya utafiti na masala ya bahari. Lakini kwamba kabisa leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya kuweza angalia tu kuangazia masala tofauti kuhusiana na mikoko, na James Cairo hapa yuko hapa atatueleza kwa kina zaidi siku ya leo ina umuhimu gani duniani.
Asante sana watazamaji. Kwa majina kama ulivyosema ni James Cairo, mimi mtafiti katika shirika la Kenya Marine and Fisheries Research Institute. Nasimamia hasa utafiti wa miti ya mikoko. Miti ya mikoko kwa Kiingereza tunaita mangroves. Mikoko hasa ni mmoja ya mangrove, na tuko na aina 9 ya hii mikoko hapa nchini, na ambao hii mikoko ina muhimu sana katika jamii, katika mazingira.
Lakini kabla tujafikia umuhimu wa mikoko, siku ya leo ina madhumuni gani hasa katika jamii, kwa sababu naarifiwa kwamba ni siku ambayo inatambuliwa pakubwa kote ulimwenguni?
Ndiyo hasa leo Julai 26 dunia nzima inasherehekea sikukuu hii ya mikoko. Hii siku ilidesignatiwa na UNESCO mwaka wa 2015 kwa sababu ya kufahamisha jamii duniani kote umuhimu wa mikoko. Mikoko ni kama vile nilisema, ni miti ambayo inaota kando kando ya maji na ina muhimu kwa samaki na kwa yule viumbe hai.
Na kwa hakika mikoko natumai kwamba ina umaarufu zaidi na umuhimu zaidi ukilinganisha na miti mingine ambayo Wakenya ama watazamaji wetu wanatambua. Pengine ni umuhimu gani hasa mikoko husaidia sana sana kwenye fukwe za bahari
Nikisema ukweli, mikoko kama hapa nchini tuko na ekari 61,000, 61,000 hectare. Na ukitaja hiyo katika ukilinganisha na ekari ya nchi, it's on 1%. Na 1% hii ni ya muhimu sana katika mazingira. Kwa mfano, niguzie mambo ya samaki. Samaki wengi, asilimia 80 ya samaki ambayo wanauzwa, wanashikwa na kuuzwa hapa baharini, the coastal fisheries, inategemea mikoko kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo ni kumaanisha kama hakuna mikoko, hakuna samaki. Na halafu tukuje katika jamii. Jamii zetu hapa pwani uende sehemu ya Lamu kwa mfano, ambapo tuko na asilimia 61 ya mikoko nchini. Sehemu hiyo mikoko tu ndio asilimia yao, ndio mali zao, ndio wanategemea kuni. Na tuna hapa katika KMFRI utafiti wetu unaonyesha asilimia 70 ya wananchi ambao wanaishi kando kando ya miti mikoko wanategemea hii miti sana kwa sababu ya kuni na miti ya kujengea. So
na ina hatari?
na ina hatari kwa sababu ya ukataji sana. Nimeweleza hii sehemu ndogo sana, ni only 1% ama 3% of the gazetted forest. Ni ndogo, lakini utumiaji ni mwingi. Sasa hiyo ndio imeleta hadhari na ndio imeleta, na sio hapa tu Kenya, hata dunia nzima mikoko ni sehemu ndogo kulinganisha na ile misitu mingine, lakini kwa sababu ya umuhimu wake katika mazingira imependekeza dunia nzima iweke siku maalum ya mikoko.
Na katika juhudi zenu za kuweza kuhamasisha umma kutokana na umuhimu wa kuhifadhi mikoko, na umesema kwamba bila mikoko hakuna samaki. Hiyo ni kumaanisha kwamba samaki wanazana ndani ya mikoko, sio?
Bila mikoko hakuna samaki. Hii ni kumaanisha Hawa samaki ambao nilisema ni 80% ambao wanategemea mikoko, wanategemea mikoko kama makao yao, the habitat value. Wanategemea wengine wanakula huko, the boarding, the restaurant, alafu wengine wanakimbilia kutoroka kwa wale wasamaki wengine. Bahari iko na zaidi ya 5000 species of fish. Baadhi yao wanakaa katika hii mikoko, na ni kumaanisha kwamba wakati tumeharibu mikoko tunaathiri makao na mahali samaki wanakula.
Na tukirejelea pia pale kwa wakazi ambao wamesema kwamba kuna athari pia ya kuweza kuangamia kwa misitu ya mikoko. Na je, pengine hii ni kutokana na ukataji zaidi wa mikoko, na pia naarifiwa kwamba kuna juhudi ambazo kama Mikoko Pamoja mwachukua katika kuweza kuhakikisha kwamba miche zaidi imeweza kuwafikia wenyeji katika eneo hili. Je, pengine imeweza kupokelewa vipi, hatua hii imepokelewa vipi na wakazi wa eneo hili?
Niguzie mambo ya mikoko pamoja. Mikoko Pamoja, hata kazi zetu sio kupanda mikoko. Kazi yetu nyingi ni kuhamisha watu umuhimu wa hii miti ili kwamba na wataweza kuishije nayo bila kuiharibu. Nilisema hapo mbeleni, ile shida tunapata hapa duniani, tuko na shida tatu. Shida ya kwanza ni uharibifu ama ni climate change. That's a major threat tuko nayo. Threat ingine tuko nayo ni ya biodiversity loss ambao viumbe hai wamefariki sana. Ya mwisho ni kwa sababu ya the economic, the what you call it, the inequality in development. Na ukiangalia katika sera za dunia kuna ile tunaita Sustainable Development Goal, SDG, tunaangalia ile ya Paris Agreement, tunaangalia ile ya Biodiversity Convention. Ukiguzia hiyo yoyote, mikoko inasimama, na ndio sababu sisi kama Mikoko Pamoja tunajaribu kulinganisha umuhimu wa mikoko kwa watu, kwa binadamu, kwa viumbe hai na kwa climate.
Na hapo ndio unakuja na swali lingine. Umesema kwamba kuna suala la climate change ambayo pia ni athari kubwa ulimwengu mzima. Mikoko inachangia vipi ili kuweza kudhibiti hali hii?
Niseme kweli, ile shida ambayo imetukaba duniani nzima ni climate change, na nitakurudisha nyuma. Angalia katika mwaka huu mvua ni kama hakuna, ni hapa tu pwani unakuta mikoko, unakuta kunanyesha, kwa sababu climate change. Na climate change inachangiwa na nini? Ni kwa sababu ya ongezeko sana ya hewa kaa duniani ambayo inatokana na watu kukata mikoko, kukata misitu ile mingine, na pia kutumia mafuta ambayo ni magari na other industry. So vile imependeka kwa sababu ya hewa kaa imekuwa nyingi ikaharibu mazingira. Mikoko nayo inakuja hapa inafuruta hiyo hewa kaa na inaweka hiyo hewa kaa katika mizizi, katika mchanga, na hiyo ndio kazi ya Mikoko Pamoja. Tutawezaje? Tunauza hiyo hewa kaa ambayo Mikoko Pamoja imefuruta na tunaiuza.
Unaposema hewa kaa, unajua pengine watazamaji wetu hawajafahamu zaidi, ni carbon dioxide, sio ama kama sijakosea?
Hewa kaa ni carbon dioxide. Na mimi niguzie, carbon dioxide sio mbaya. Hebu kila kiumbe, mimi na wewe, ndani tunafuruta oxygen, na wakati tuna breathe out ni carbon dioxide. Nayo mimea inafuruta carbon dioxide na hewa kaa na inatoa oxygen. Hiyo ndio Mungu aliumba, kwamba kuna watu, kuna viumbe vingine vitafuruta hewa kaa na vingine vitatoa. Lakini sasa tumeharibu misitu, tumetumia magari na mashini zingine. Ni kama kusema hewa kaa ikazidi sana, na ndio ikalete mambo ya ongezeko ya hali ya joto duniani.
Na je, pengine kabla naona kuna pia mkazi ambaye amefika hapa, nitarejea kwako, lakini ningependa pia tusikie kauli yake kutokana na ule uhamasishaji ambao umeweza kufanya katika eneo hili, tupate tu kujua kama wanafahamu zaidi umuhimu wa mikoko. Ukianza kwa majina tafadhali.
Kwa majina ni Mwatime Amadi, na umuhimu wa mikoko huwa manufaa yake kwa sababu ya hewa kaa, huwa tunapata manufaa kwa maana tunaiuza ile hewa kaa. Na ile hewa kaa yake kama inakaa kwa muda wa mwaka mmoja, tunapata pesa. Tukipata pesa tunafanya ile miradi ambayo ni matatizo iko kwenye changamoto la eneo la Gazi, ikiwa ni maji, ikiwa ni madrasa, ikiwa ni vifaa kwenye zahanati. Kamati inakaa chini ya Mikoko Pamoja na jamii, wanawekeza matatizo ambayo yanakumba kijiji chetu, huwa tunafaidika Kwa sababu ya msitu.
Lakini changamoto ambayo tunaarifiwa kwamba inakumba upanzi na kuenea kwa mikoko katika eneo hili ambayo imesababishwa na binadamu, kama vile ukataji, pengine mnahitaji kuni pale nyumbani. Je, pengine mmeweza kufahamu umuhimu wake na kuweza kujiepusha na kuharibu misitu ya mikoko?
Kwa uharibifu wa kukata miti tumeelimishwa zaidi kutumia, unaweza kutumia njia mbadala ya kwamba kutumia mkoko, unaweza kutumia mikashorina kwa kujengea ama kwa kuni. Hiyo ni maelimisho kutumia sisi wenyewe watu wa jamii tunajua. Kwanza tulikuwa hatujui umuhimu wa mikoko, lakini sasa tumejua faida na malengo yake baadaye, kwamba tunaweza kwamba leo tumepata zahanati project, wakati mwingine tunaweza kupata kubwa zaidi tuendeleze kama college, kwa maana kuna vijana Gazi hawana ajira. Tunaweza kupata college tukawajengea vijana na wakapata ajira.
Na je, mshawahi kumbana na upungufu wa samaki baharini katika maeneo haya?
Samaki wa baharini wapo, lakini saizi wamezidi kiasi, kwa sababu watu wanahifadhi msitu bidii, wanafanya bidii ima, wanaelimisha. Ukiwa hujui unaelezwa jinsi ya umuhimu wa mikoko na miti ya bara, na kiyo kwamba ni maendeleo ambayo yanasaidia watu wa jamii, na huu mradi wameupendekeza na wote wako wamesimama wima kwa kutumia kuhifadhi.
Naomba usiondoke tafadhali, bado kana kurejea kwako. Acha rejea kwako kwa Daktari James. Kuna mashirika ya kimataifa kama vile UNESCO, United Nations, Decade on Ocean Science, inamaanisha nini ukiambatanisha na uhifadhi wa mikoko?
Kwa mfano mwaka shirika la mataifa United Nations katika mwaka wa 2017 walideclare mwaka wa 2021 up to 2030 ndio UN Decade of the Ocean Science, yani ni mwenge wa mambo ya bahari na science ya bahari. Na huu mwenge wa bahari umekuja kwa sababu mara nyingi watu wanajua sana mambo ya nchi kavu, the green economy, wanajua mambo ya misitu ya bara. Sasa kuna mwamko mpya. Mwamko huu ni mwamko wa bahari. Ni ujue kwamba bahari ni 70% ya dunia nzima, na bahari inachangia sana katika umuhimu wa viumbe hai, inachangia kutoka chakula cha watu wengi duniani. Lakini ukiangalia katika uwekezaji wa serikali ni sehemu ndogo imewekezwa kwa sababu ya bahari, na serikali kuu imekuwa na sustainable blue economy na ndio inataka kuwekeza katika bahari. So katika dunia nzima, ili kuwafahamisha mambo ya bahari na vile bahari inachafuka, ndio ikaleta na Decade of Ocean.
Na je, pengine mbali na zile juhudi ambazo mwazifanya hapa, serikali kuu, serikali gatuzi pengine zimeweza kuingilia kati ili kuweza kuchangia pakubwa pia ama kivyovyote vile ili kuweza kuhakikisha kwamba mradi huu umeweza kuendelea bila mushkili yote?
Nashukuru sana kwa mwelekeo wa serikali hasa katika ile ya kuleta kufanya kazi na wanadau wengine kama community. Ingawaje saizi misitu imefungwa ya mikoko, ni kule tu Lamu ambao wanakubaliwa kuvuna, lakini ikiangalia sehemu nyingi serikali imesaidia, inatilia mkazo na kufahamisha kama serikali kuu kupitia Kenya Forest Service ndio walitengeneza the National Mangrove Management Plan, ambao hii plan ni mwelekezo, na katika chini wametengeneza na PFMP ambao ni ya CFA, na hapa kama sasa Gazi ndio wauze hewa kaa, lazima wawe members wa CFA, Vanga vile vile na Lamu. So serikali inafanya vile yawezekana.
Na kama shirika la KMFRI, je, pengine ni utafiti wa aina gani ambayo umeweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba juhudi zenu haziwezi ambulia patupu?
Niguzie dunia nzima, Kenya Marine yajulikana, na sisi ni kama Center of Excellence tukisema mambo ya mikoko na utafiti wake, na tutaweza sema faida ya utafiti ambao tumeguzia ndio imechangia sana hata kutengeneza National Mangrove Management Plan, Na pia ndio inachangia sana hata wakati unatengeneza PFMP na community. Na katika juzi mwaka wa 2020, serikali kwa sababu ilisign Paris Agreement, ili tuliweza kusaidia sana kama Kenya Marine kuhakikisha kwamba masuala ya bahari, what we call National Ocean Climate Action, imewekwa ndani na hasa katika mikoko na vile tutaitunza.
Kulingana na shirika la UNESCO inakadiria kwamba kufikia sasa ulimwengu mzima asilimia 67 ya mikoko imeweza kupotea. Je, hali hiyo ukiangalia iko vipi?
Ingawaje yes, imeharibika, sio kupotea tu, kwa sababu kupotea ni kama hiyo sehemu imetolewa. Mikoko imeathirika sana katika miaka hapo mbeleni 20 up to 1990, 2005, lakini tukiangalia kwa sababu ya uhamishaji 2015 ndio UNESCO wakadeclare hii World Ocean Day, World Mangrove Day, ndio tunaona hiyo uhamishaji wa dunia nzima umesaidia katika kureduce the nini uharibifu wa mikoko.
Na pia swala jingine ambayo pia naona ni muhimu sana, kwa sababu kusema mikoko kuna njia moja au nyingine inaweza kusaidia maisha ya binadamu, hasa wakazi wa eneo hili. Kwa mfano kiuchumi, ina umaarufu gani? Inaweza kusaidia vipi yale maisha ya wale wavuvi, na kama hata si wavuvi, wale wakazi ambao wanaishi maeneo haya ambayo mikoko yanapatikana, sio hapa tu Kwale, bali pia pengine katika kaunti zingine za ukanda huu wa Pwani.
Hilo swali ni nzuri sana na ni swali ambayo tunahimiza hata serikali kwamba huu msitu wa mikoko una manufaa sana sana. Kwa mfano nikupatie hekari moja, wacha nikupatia tu hesabu. Hekari moja ya mahindi inatoa gunia ngapi ama iko na faida gani? Pengine ni utatoa ukibarikiwa sana ni magunia 30, si ndio? Na ukiuza magunia 30 hizo kwa hata uza shilingi 3,000, hiyo ni kama 10,000. No, 10,000 kwa so nikiangalia ekari moja ya mikoko ina manufaa ya 57,000 US dollar, ni kama kusema ni 57 million kwa ekari moja ya mikoko kwa mwaka. Na hiyo sio kwa sababu ni ile utavuna tu, ingawaje mikoko ni ya kuvunwa. Ukiangalia mikoko kwa kama miti haina faida, na ndio huwa tunasema hakuna haja kuikata, inachangia samaki.
Hebu tusalie kwa pesa hizo kwanza, 57,000 US dollars.
1000 US dollars per hectare.
Hebu mweleze mtazamaji wetu leo mkazi ndio aweze kufahamu zaidi.
Mimi na dola moja ya Marekani ni Kenya shillings 100. Sasa 57,000 US dollar kwa ekari moja, na hiyo ni kwa kila mwaka utakuwa ukipata hizo.
Kwa ekari moja
Hizo ni pesa ngapi? Ndio nakueleza hizo ni 57, no, ni 5 million. Ni around 6 million kwa mwaka.
kwa mwaka. Kwa hivyo unasema kwamba unapopanda ekari moja ya mikoko ni jinsi ni vipi hasa unaweza kufanya? Kwa sababu gani? Kuna wale ambao wana mashamba na pengine mikoko inataka karibu na kwenye ufuo wa bahari. Ni wangapi ama wakazi wangapi wataweza kuweza kutoa shamba zao ili kuweza kupanda mikoko?
Niseme hivi, shamba zote za mikoko ni za serikali na inalindwa na Kenya Forest Service. Ila muhimu ni kama kusema sio rasilimali zote tufikirie tu ni lazima zivunwe. Hii mikoko yangu ninataka kusisitiza vile inachangia katika uchumi, ile uchumi wa direct na indirect, eh? Inakusudiwa. Hata nikisema 57,000 ama mamilioni 6 7, hata hiyo ni ndogo kulinganisha ile mahali mikoko iko. Tuchukue mifano wenye wameenda Fasa ama amekuja Mombasa, mikoko ndio inazuia mmomonyoko wa udongo, ile inazuia hiyo nyumba isianguke, na nyumba ni ya mabilioni. Mikoko ni ueleza inazalisha samaki, mikoko ni ueleza ndio inafuta hewa kaa, ndio mikoko pamoja wanauza. Hiyo faida zote ukiziweka, hata huwa inazidi mpaka hata laki 100,000 per hectare per year
Inaweza kinga pia kutokana kama iwapo masuala kama ya hurricanes kutokea, cyclones.
kabisa. Na hasa tulijua umuhimu wa mkoko ulipanda sana wakati wa tsunami ambayo ilikuwa mwaka 2004 kule Asia, na ilikusudiwa kilomita 1 ya mikoko, kilomita 1 Ya mikoko kwa pwani ilikuwa ilikusudiwa ni dola milioni 1, ni kama milioni 10, milioni 100 za Kenya. Unaona, sasa ni kumaanisha ingawaje nasema value ya mikoko sio lazima ni ile value unaenda kuweka kwa mfuko, lakini ile inachangia katika maseraha ya jamii.
Kwa hivyo katika maeneo haya ya Gazi, Vanga, fukwe mbalimbali za hapa kaunti ya Kwale, changamoto zipi hasa kwa kifupi ambazo wadhani pengine ni yanafaa kuangaziwa kwa kina zaidi ili kuweza kuimarisha uhifadhi wa mazingira ya mikoko katika maeneo haya?
Maeneo haya nashukuru kwanza serikali imeendelea kusaidia. Hii sehemu imefungwa, lakini bado tuko na ukataji, kwa sababu ukataji mbaya, kwa sababu watu hana kuni, wana miti ya kujengea. Ya pili ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Dunia, maji ya bahari inapanda, the sea level rise. Na kwanza hiyo ndio kali sana, kwa sababu bahari ikipanda mikoko itazamia. Ya tatu ni wakati kuna mvua kubwa, kuna mchanga mwingi unakuja baharini. Lakini ile ya ukataji mbaya ni sehemu ambayo itaweza tatauliwa. Kwa mfano ni vile kama vile Lamu tumefungua msitu, na ukienda huko utakuta msitu bado inaboreshwa. Vile inatakikana tu ni makadirio, itakatwa nani, atawachwa nani. Hiyo ndio sehemu sisi kama watafiti ndio tunafanya kazi na Kenya Forest Service.
Bwana Kairo, tumewahi kutana, kuna siku moja ushaenda kashinda tuzo kutokana na juhudi zako za kuweza kufanikisha upanzi na uhifadhi wa mikoko katika eneo. Pengine waeleze tu watazamaji wetu ilikuwa tuzo aina gani na ilikuwa ni kwa sababu gani na imeweza kubadilisha vipi maisha yako
Pengine nina tuzo nyingi, lakini nitaguzia zenye kwanza yenye napatana, yote inapatana na mkoko, kwa sababu mimi niko na ile tuzo la serikali MBS ambao nilipewa 2010, lakini ambao unaguzia inaitwa Pew Fellowship.
zaambatana na mikoko?
Hiyo Pew Fellowship nilipewa kwa sababu ya uhifadhi na kazi ya mikoko, hasa ni jinsi gani tungesaidia katika kuweka ama inclusion of mangrove in the NDC. Inamaanisha katika Paris Agreement, hii agreement ambayo ilisainiwa ya hali ya hewa, serikali ili commit itafanyaje. Ilisema tutapunguza hewa yetu kaa kutoka sehemu hii mpaka 32%. Sasa kazi yangu hasa ni kuangalia, ilikuwa kuangalia ni jinsi mikoko itaweza kuwa baadhi ya hiyo suluhisho.
Na ndio ikasababisha pia ukaweza kuteuliwa kwenye bodi maalum zaidi ambayo inatambulika kimataifa, UN's Ocean Decade.
Yeah. And sasa
Bodi hiyo inasimamia nini?
wakati huu mimi ni board member wa Ocean Decade ambayo inasimamiwa na UNESCO, na sisi tuko 15 duniani.
Ulimwengu mzima 15. Kwa hivyo wewe ni Mkenya pekee kwenye bodi hiyo.
Mimi ni Mkenya pekee na nilichaguliwa na serikali.
Waafrika wangapi?
Waafrika tuko watatu, mmoja wa Seychelles na mwingine wa kutoka Burkina Faso. Na katika hiyo board ya watu 15 sisi ndio tunashauri. Nilikueleza hii miaka 10 kutoka 2021 to 2030 tunaita mwaka wa Ocean Decade. Huu mwaka wa Ocean Decade unahitaji washauri. Sasa sisi ni washauri wa UNESCO ambao wanaelekesha mambo ya bahari, kwa sababu na dhimu yetu kwamba ni tunauliza katika hii decade ni sayansi gani tunaingia penda kwa bahari aina gani, the ocean, the science we need, the ocean we want. Na sisi kama board members tunajaribu to interpret that, kuitatua ili na pia tukuje katika mataifa, kwa sababu katika nchi tuko na the National Decade Committee ambao sasa tutafanya kazi na hao katika sisi the Global Committee.
Na je, pengine pia ukiweza kutuguzia tu kwa kifupi, kuna kongamano ambalo lilifanyika kule Lisbon nchini Portugal. Hebu tueleze maafikio yapi ambayo yaliweza kuamuliwa kule na pengine malengo hasa ya kongamano kama hilo ni kama yapi?
Niseme ile kongamano ilikuwa Lisbon, hasa ilikuwa ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ni Kenya na Portugal ambao wali host, na rais wetu Uhuru Kenyatta alikuja na akafungua, na nilikuweko huko. Na ukiangalia katika hiyo kongamano ambayo ilileta watu mainchi 150, Marais 24 na wakakuja na declaration ambayo tunaita Lisbon Declaration. Katika Lisbon Declaration ile kitu wanataka mataifa walipitisha ni vipi ambazo tutaweza kuzuia majanga ambayo ina the danger, the emergency facing the ocean, majanga ambayo inaguza bahari. Na janga ya kwanza ambayo inaguza bahari ni ocean acidification kwa sababu ya hewa kaa, na tuko na sea level rise, tuko na habitat loss na tuko na biodiversity loss. Sasa tukigusia
Tukimalizia dakika moja tu, nataka kwenda mapumzikoni kidogo.
hayo, hayo ndio mambo makuu ambayo tulichangia na wakakuja na climate declaration na Lisbon Declaration, na mmoja yao kwamba mikoko ilitajwa kuwa inachangia bahari bora na mazingira bora.
Asante mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, tuenda mapumzikoni kidogo, lakini tutarejea na mengi zaidi kutokana na swala hili zima la mikoko, upanzi wa mikoko. Kumbuka kwamba kaunti hii ya Kwale, maeneo fukwe ya bahari yanajulikana pakubwa sana kutokana na upanzi wa mikoko, na juhudi mbalimbali zimeweza kufanywa ama kutekelezwa na mashirika kama vile Mikoko Pamoja kuweza kuhamasisha umma kuingia vijijini, vitongojini, kuweza kuambia tu na kuarifu umuhimu wa kuweza kuhifadhi mikoko, kwani mikoko inachangia pakubwa katika uzalishaji wa samaki baharini, kuweza kujikinga na hata umuhimu wa kuweza kuboresha uchumi sio tu wa kaunti ya Kwale na bali pia nchi nzima, kwani pia kumbuka kwamba ni maeneo ambayo yanatambulika pakubwa na sekta mbalimbali kama vile utalii na mikoko maarufu. Mtazamaji, naarifiwa ni kwamba baadhi ya watalii pia wanafika hapa kuweza kuzuru, kuweza kutazama tu ni mambo yepi ambayo yanaendelea katika maeneo haya katika juhudi za kuweza kuhifadhi mikoko na pia hata kutoa elimu kwa baadhi ya wanafunzi ambao wanashiriki katika mafunzo ya kuweza kujua masuala ya mazingira. Ni hayo tu kwa sasa mtazamaji, tuende kwa mapumziko mafupi na tutarejea hapo baadaye na mengi zaidi kutoka hapa Kwale.